Angalia Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Salatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, ndugu wote ambao mnatusikiliza popote mlipo, nimepewa jukumu hili la kuwa mtoa mada wa kwanza kwenye mada ambayo ndiyo kiini cha kila kitu, mada ya riba, maana yake, tofauti yake na faida, lakini madhara yake ala alfardi wal mujtama, madhara ya riba kwa mtu binafsi na kwa jamii. Ni mada pana sana, kwa dakika hizi tulizopewa huwezi ukaimaliza, lakini nitajitahidi kupita kwenye yale yaliyo muhimu. Kwanza, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini, acheni yote yaliyobakia katika riba ikiwa ninyi ni waumini kweli. Ukubwa wa jambo la riba unaiona kwenye aya hii, yaani mpaka imani, sharti ya imani ni kuacha riba. Wa illa tafalu, ikiwa hamtoacha, fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi, kama hamtoacha mkaendelea na riba, fa'dhanu, basi tangazeni wenyewe, biharbin min Allahi wa rasulihi, mtangaze vita na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Subhanallah, subhanallah. Nani anaweza vita na Mwenyezi Mungu? Al-Qahhar, Al-Jabbar, Dhal Quwwati Al-Matin. Anajipa sifa yeye mwenyewe ni Al-Qahhar, mwenye nguvu zisizoshindika. Al-Jabbar, mwenye ujabari, maguvu makubwa yasiyo na mfano. Dhal Quwwati Al-Matin, mwenye nguvu zisizoshindika, alafu ukatangaze vita naye. Lazima kama sio mtu jeuri sana, basi ni majinuni. Ni mawili tu. Kama wewe sio mtu jeuri sana, basi ni majinuni, ni mwenda wazimu. Ndio maana katika moja ya madhara ya riba ni umajinuni. Mwenye kula riba hawezi kuwa na akili timamu. Innal ladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatahabbathu shaytanu min almas, hakika yule mwenye kula riba au wanaokula riba hawawezi kusimama ila kama asimamavyo yule mtu ambaye sheitani amemsusua, mtu aliyepandisha mashetani. Ndivyo Mwenyezi Mungu anavyomtaja mla riba na madhara ya kula riba. Ndugu zangu, suala la riba ni suala ambalo linatawala katika maisha yetu sisi kama Waislamu, na hatuna namna ya kuweza kufanya kama Waislamu. Ni lazima tujiepushe na riba ikiwa kweli ni waumini. Taarifu riba, riba ni nini? Qala al-Imamu At-Tahanawi, ar-riba fi shar'i huwa ibaratun an aqdin fasidin. Riba katika sheria ni ibara, ni maneno, ni maelezo kuhusu mkataba wowote ambao kwa mujibu wa Uislamu Sio sahihi. Upana wa riba, mkataba wowote wa muamala baina ya mtu na mtu, taasisi na taasisi, taifa na taifa, ambao haukidhi vigezo vya mikataba ya miamala ya Kiislamu, basi huo mkataba ni riba. Ndio maana watu, mimi wakati mwingine anakuuliza, anadhani riba ni kule kwenye pesa unayopata, kumbe riba inaanzia kwenye mkataba, kwenye akdi. Kabla hujajiuliza uhalali wa muamala unaofanya, jiulize kwanza uhalali wa mkataba katika muamala huo. Kinachofanya kipato chako kiwe halali au haramu sio kule, sio biashara unayofanya, sio bidhaa, sio huduma unazotoa. Kwanza ni mkataba, al-aqd, mkataba ule. Wa ila takun fihi ziada. Imamu Atahanawi anasema hata kama katika mkataba huo, muamala huo, hutopata ziada, kwa sababu maana nyingine ya neno riba ni ziada. Hata kama hakutokuwa na ziada mapato, lakini mkataba tu wenyewe unaweza ukafanya ukawa umeingia kwenye riba. Lianna bai'a darahimi nasi'atan riba wa in lam tatahaqqaq. Anasema kwa sababu kuuza fedha, kukopesha ili uje upate kwa misingi ya riba ni riba, hata kama hiyo riba yenyewe haitotolewa. Yaani hata kama ile riba haitotolewa ukapokea, kama mkataba ulikuwa unazungumza kwamba unakopeshwa ili uje ulipe riba, hata ukija ukisamehewa hiyo riba, bado mkataba kwa kuwa ulikuwa ni wa misingi ya riba, wewe utakuwa umekula riba. Wakala Raghib, anasema wanachuoni Raghib, arriba fi shar'i khusswa biziyadati ala wajhin duna wajhi. Katika Mufradat anasema riba katika sharia imekusudiwa makhsus ziada, ziada unayoipata katika mkopo. Wa aslu riba ziada, asili ya riba ni ziada, ziada yoyote ile ni riba asili yake. Imma fi nafsi shay, ima iwe ni katika kitu chenyewe, kitu chenyewe kikiongezeka ile ni riba, kama ilivyokuja katika aya Mwenyezi Mungu anazungumza kuhusu mvua ikidondoka kwenye ardhi, ihtazat warabat, ihtazat warabat, ardhi inavimba na inaongezeka. Hiyo pia ni riba kilugha. Haya ni maana ya neno riba katika lugha. Hukumu ya riba ni nini? Arriba muharramun bilkitabi wa sunna wa ijma'u alulama. Riba imeharamishwa katika kitabu na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam na ijmaa ya wanawachuoni. Riba imeharamishwa kwa Qur'ani, imeharamishwa katika sunna za Mtume, imeharamishwa kwa kauli za wanawachuoni. Qala ta'ala, nimekusomeeni aya hiyo na inasomwa sana, sitaki kurejea rejea, lakini fa in lam tafalu fa'adhanu biharbin min Allahi wa rasuli, ikiwa hamtoacha kula riba, tangazeni vita na Mwenyezi Mungu na Mtume. Wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tudhlamun wala tudhlamun, ikiwa mtatubia mkaacha, basi zile rasilimali zenu tu mlizozitoa ni halali, hamtodhulumu dhulumiwa wala hamtodhulumu wala kudhulumiwa. Kwa maana kama umeelewa maana ya riba ukataka kutoka kwenye riba, ulishaweka wewe pesa kwenye mfumo wa riba, chukua ile pesa yako tu, ile ziada uliokuwa ulipwe riba usiseme niichukue. Lakini maulama wengine wanasema ichukue na hiyo, ila usiile, nenda kaitoe kwa dhalhajat, kwa wenye shida mbalimbali, kwa sababu kuiacha, unapoiacha unainufaisha ile taasisi ya riba, hasa katika mataifa ambayo yanaweka fedha kubwa, nchi za magharibi, halafu hawachukui ile riba, wanaacha ni yale mariba ndio leo inatumika kubomoa Uislamu duniani, kwa sababu fedha zile ni nyingi, mabilioni. Alimamu Al-Qaradawi, Mwenyezi Mungu amrehemu, akasema la, hizo riba kama ulifungua akaunti ya riba, unapoifunga usiache ile riba kule, Ichukue, ila usiitumie wewe, nenda kaitoe, na usitaraji thawabu katika kufanya namna hiyo. Waqala taala wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba, na Allah akasema amehalalisha al-bay'. Al-bay' ni kuuza na kununua. Allah amehalalisha, wa harrama riba, na ameharamisha riba. Hukumu ya riba ni haramu tu, hakuna namna, iwe ni ndogo au ni kubwa, riba ni haramu tu. Suratul Baqara aya 275. Waqala taala, na Mwenyezi Mungu akasema tena, yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat. Mwenyezi Mungu anaondolea baraka riba na anatia baraka katika sadaka mnazozitoa. Haya ni maelezo ya nini Uislamu unasema kuhusu riba. Waqala al-Imamu an-Nawawi, anasema Imamu Nawawi rahmatullah ta'ala alayhi, ajma'a al-muslimuna ala tahrimi riba fil jumla wa in ikhtalafu fi dhabitihi wa ta'arifihi. Maulama wamekubaliana juu ya uharamu wa riba kwa ujumla wake, hata kama wametofautiana katika dhawabit, katika masharti ya hiyo riba, wa taarifihi, na kuitambulisha hiyo riba, yani ni ipi ni riba, ipi si riba. Wametofautiana katika baadhi ya mambo, lakini kwa ujumla wanakubaliana riba ni haramu. Wallahu ta'ala harrama riba lima fihi min adh-dharar almuhtajin, na Allah ameharamisha riba kwa sababu sio kwamba riba haina manufaa, ina manufaa, watu wametajirika, lakini Allah ameharamisha riba kwa sababu ina madhara kwa wale wenye kuhitaji, wenye shida. Na pia kwa sababu gani? Aklu amwala nasi bilbatil, riba ni kula mali za watu kwa batili. Wa huwa mawjudun fil muamalati ribawiyya, na riba ipo katika miamala ambayo ni ya kiriba. Wa amma idha halla dain wa kana algharimu mu'assaran lam yujzihu bi ijma'i almuslimin an yazida ala almal. Swala ni kwamba unakopeshwa, mtu anapoenda kukopa tayari ana shida. Ni wakopaji wachache wanakopa kwa kutokuwa na shida, lakini wengi tunaokopa sisi tuna shida. Sasa mtu anapokuwa na shida akaja kukopa, halafu akishindwa kulipa, wewe ukenda unamuongezea, maana yake unatumia matatizo yake kunufaika wewe. Wewe ni mtu mwenye moyo msusuavu, mwenye moyo jeuri, mtu mwenye moyo usio na huruma, unayetumia shida na matatizo ya watu kujitajirisha. Na leo imekuwa ni njia hii. Mwenyezi Mungu awabariki vijana hawa. Huyu kijana Muhammad huyu kama mimi huyu, Allah ambariki sana. Leo imekuwa riba kwenye mitaa yetu, sio benki, mtaani. Kuna watu ambao kazi yao ni kukopesha na wanapita wakiangalia mwenye shida ni nani, kwamba usipate shida, unapata shida gani? Njoo takufanyia mambo, mimi utanirudishia tu. Wanatoza na riba, wananufaika na matatizo ya watu, na huu ndio maana Mwenyezi Mungu anaharamisha riba kwa ijmaa yote. Sasa aina ngapi za riba tulizonazo? Kuna aina mbili kuu za riba. Ya kwanza inaitwa riba nasia au riba duyuni, riba alqurudhi, riba katika mikopo. Hii ndio riba aina ya kwanza, riba katika mikopo, riba nasia, riba duyuni, riba alqurudhi. Aina ya pili inaitwa riba alfadhli. Riba alfadhli hii ipo katika vitu, bidhaa zinazoitwa bidhaa za riba. Bidhaa za riba ni kama dhahabu, kama fedha, kama ngano, zimetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amma riba nasia fa huwa ziyadatu almashrutatu allati ya'khudhuha da'in min almudinu nadhiru ta'jil. Riba ya mikopo ni ile ambayo inawekwa kama sharti kwa mkopaji kumwambia kwa mkopeshaji, anaweka kumwambia mkopaji kwamba kwa muda fulani aliyomkopesha basi atamlipa na ziada katika kile alichokopeshwa. Hii ndio riba ambayo ilikuwepo toka zama za jahilia na ndio riba muharramun bilkitabi wa sunna wa ijma al-umma.
Riba. Wa amma riba alfadhli, hiyo riba alfadhli ni riba ambayo inapatikana katika nuqud, katika kubadilishana pesa na pesa, shilingi kwa shilingi. Hii inapatikana sana kwenye wafanyabiashara ya daladala. Gari linasimama, anashuka konda, kuna mtu kaweka meza yake pale pembeni mwa kituo cha daladala, ana change, anatoa 10,000, anapewa 9,500, shilingi kwa shilingi. Hii ni riba alfadhli, ni riba hii, ni riba, pesa kwa pesa za aina moja, lakini pesa kwa pesa za aina moja, shilingi kwa shilingi, dola kwa dola, euro kwa euro, reali kwa reale. Ukimpa mtu akakupa pungufu ya ulichompa, kile alichokipunguza ni riba, ndio inaitwa riba alfadhli. Lakini inakwenda mpaka kwenye wataam, katika vyakula, ngano, shairi zimetajwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa nini tofauti kati ya riba na faida? Nadhani hapa ni mahala pazuri sana. Hapa ndio ugomvi ulipo, kwa sababu hata sisi tuliomo upu hatujaelewa tofauti ya riba na faida, kiasi kwamba tunafikia kusema si yale yale tu. Mfano mzuri ni pale kunapokuwa na muamala ya kibenki au ya hati fungani za Kiislamu, halafu malipo yakawa ni asilimia, kwamba bana utawekeza katika hati fungani za Kiislamu, nitazieleza kidogo leo hapa, lakini faida yako ni asilimia 14.5 kwa mwaka. Sasa Muislamu anakwambia wale wa riba wanatukopesha asilimia 10, 15, 18, na wewe tena asilimia. Yaani neno asilimia leo limegeuka kuwa ni haramu kwa Waislamu. Neno ambalo asili ni kwetu sisi. Neno asilimia ni neno la Kiarabu, juz'un fil mia, asilimia. Imamu Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi anasema yajuzu lilmuslimina an yatabayahu, wanajuzu Waislamu kuuziana na faida zao zikawa ima juz'un fil mia au qimatun ismia raqmia. Katika kulipana wakalipana kwa sehemu ya 100 au kwa idadi kamili, haiharamishwi. Sasa hapa ndipo matatizo, na ndiyo Mwenyezi Mungu akaisema katika Suratul Baqara, dhalika biannahum qalu innamal bay'u mithlu riba, dhalika liannahum qalu innamal bay'u mithlu riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba, ila akhir al-aya. Hii ni kwa sababu wanasema hakika albayu, biashara, mithlu riba, ni sawa na riba tu, kwa sababu zote mbili kuna kuongeza faida. Kwa hiyo zote ni sawa sawa tu. Maneno haya yalisemwa na Makureshi makafiri. Inauma leo Muislamu anasema maneno hayo hayo karne 15 baada ya Mtume kufariki. Hatuuelewi mfumo wa uchumi wa Uislamu mpaka tunadhani ukiambiwa nitakulipa asilimia kadhaa hiyo ni riba. Hatujui tofauti ya riba na faida. Sasa alfarqu baina alhalali wa tayyib, tofauti kati ya riba na faida ni sawasawa na tofauti kati ya halali na haramu. Kwa nini? Kwa sababu riba ni haram, faida ni halali. Hiyo ndio kitu cha mwanzo. Ukisema riba na faida ni yale yale, unavunja msingi katika misingi ya Uislamu. Aya ya Mwenyezi Mungu, wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Na lazima utupe sababu kwa nini unaenda kuikanusha aya ya Mwenyezi Mungu. Alfarqu baina alhalal at-tayyib alladhi yu'ajjaru sahibuhu wa baina alharam alkhabith alladhi yu'azzaru sahibuhu. Tofauti kati ya riba na faida ni tofauti kati ya halal tayyib ambayo mwenye kuifanya atapata thawabu na ile inaitwa haram khabith, ambayo mwenye kufanya atapata dhambi, tena anatangaza vita na Mwenyezi Mungu. Tofauti ya pili, albai wa mubadalatun ainin bithaman, biashara ni kubadilishana bidhaa au huduma kwa thamani ya pesa au ya kitu unacholipa. Wariba fahuwa ziyadatu ala thamanin inda hululi alajal wa ta'adhur at-tasdid. Riba ni ziada anaipata mtu kwa sababu ya muda. Katika uchumi wa kikafiri wao wameegemeza kwenye kitu kinachoitwa time value of money. Time value of money, thamani ya pesa kwa mujibu wa muda ambao wewe utakuwa nayo. Pesa uliopewa kama mkopo haiangaliwi ni muamala gani, mradi umepewa tu pesa kwa muda fulani, unalipa muqabilul ajal, kulingana na muda uliopewa. Muda ukiwa mrefu unakuwa unalipa zaidi, kinyume, muda ukiwa mrefu utalipa kidogo, muda ukiwa mfupi unalipa zaidi. Subhanallah. Uislamu haukatai swala la thamania, athamania alwaqt, thamani ya wakati, lakini misingi ya kupigia thamani ya wakati ni tofauti kati ya ukafiri na Uislamu. Katika mfumo usiokuwa wa Kiislamu ni ziada, riba ni ile ziada unayopewa kwa sababu utakaa na pesa ya watu kwa muda, ndio riba hiyo. Mwaka asilimia kadhaa au kiwango kadhaa, hiyo ni riba. Lakini faida ni umeuza bidhaa au umetoa huduma ukalipwa. Ukitoa ile gharama yako, kinachobakia ndio faida. Hiyo ndio hiyo. Tofauti nyingine, albayu tabadul almanafi biridha at-tarfain. Kuuziana ni kubadilishana manufaa kwa kuridhiana baina ya pande mbili, muuzaji na mnunuzi. Walakin riba fahuwa istighlali alghaniyi lihajati alfaqiri wa ajzihi anil wafa. Riba ni yule tajiri au mwenye kukopesha anatumia shida ya yule mwenye kukopa ili apate. Hakuna ambaye anayekopa angeliridhia kutozwa riba. Ungemuuliza yote anayekopeshwa kwa riba leo, unaridhia hii? Angekwambia ningeshukuru sana ingeondolewa. Kwa hiyo shida ya anayekopa ndiyo yule tajiri anaitumia. Hiyo ni tofauti kabisa kati ya biashara na riba. Lakini arribuh fil bay muqabilu aljuhdi wa taabu fi tijara, faida katika kuuza na kununua ni inatokana na wewe kufanya juhudi, tabu, mihangaiko, ukalale porini, ubebe bidhaa, uje ukauze ndio upate. Nenda kwenye riba, fahuwa muqabilu zaman, yule aliyetoza mkopo wa riba hana juhudi yoyote afanyayo, amelala nyumbani kwake na AC yake au na feni yake, anastarehe na mke na watoto wake. Yule aliyokopeshwa anahangaika huko, pengine hata kukaa na familia yake hakai, alafu anakuja kudai amlipwe. Ni unyama wa aina fulani. Albai wa tajiru kad yarbah wa kad yakhsir. Tofauti nyingine, yule anayeuza bidhaa, mfanya biashara, anapata makhatur. Makhatur maana yake riski. Anaweza akapata faida au hasara katika hiyo biashara anayofanya. Mtoza riba hana hasara, hana hasara. Akishakupa yeye anachotakiwa apate tu, haijalishi umepata hujapata. Ndio maana watu leo wamefilisika, wamekopa, wameweka nyumba zao dhamana, nyumba zimekwenda, familia zimebakia zinalia kwa sababu ya mkopo wa riba. Albayu amun yatanawalu kulla sila, biashara ya kuuza na kununua ni jumla, ni mambo mengi ndani yake. Ama riba fahuwa fi hadha zaman yataallaqu asasan binnuqudi faqat. Riba katika zama zetu ni fedha tu, fedha basi. Lakini biashara utauza huduma, utauza bidhaa, utauza nyumba, utauza magari, utauza kila kitu unaweza ukafanya. Riba ni pesa peke yake. Wayakumu ala taulidi naqdi mina naqdi, Inakuwa ni pesa inazaa pesa. Wa hadha khilafu almaqsud min an-nuqud wa hiya thamanu almubayyi'at. Na hii ni kinyume cha pesa. Kwa nini pesa iko hapa? Pesa ni kima cha kubadilishana bidhaa na huduma. Ikigeuzwa yenyewe kuwa pesa, yani yenyewe kuwa bidhaa, basi uchumi umevurugika. Ndio leo dunia nzima, hata hayo mataifa tajiri yana madeni hujapata kuona. Marekani ni taifa linalodaiwa kuliko mataifa yote. Deni la Marekani sasa hivi wanazungumza linakimbilia matrilioni 30 huko dola za Kimarekani. Taifa tajiri vile linakuwaje na madeni? Riba. Riba. Arriba albayu yasuddu hajati nnas. Biashara kuuza na kununua kunatimiza shida za watu. Tunatimiza shida za watu. Wa riba yasaklihim, riba inatumia shida za watu. Biashara inatimiza. Angalia, wal in'ash liktisadi, biashara kuuza na kununua kunasababisha kukuzwa kwa uchumi. Bainama yuaddi riba fi takhribi al-iqtisad, riba inaharibu uchumi kabisa. Mataifa ya Afrika leo yapo kwenye kitu kinaitwa debt crisis, yani mgogoro wa madeni. Nilikuwa kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa Nairobi kujadili namna mataifa ya Afrika yatakavyokabiliana na ukuaji wa madeni. Deni la taifa ya Tanzania linazidi kukua kwenda mbele, na sababu ni mikopo ya riba, wakati ziko njia mbadala za kukwepa riba. Mimi ni katika watu kupitia SIFCA tumekuwa tunaiambia wizara yetu ya fedha itumie njia mbadala ambazo inatumika na mataifa mengine duniani za hati fungani za Kiislamu ambazo ni kama vile PPP, Public Private Partnership, ushirikiano kati ya serikali na watu na mashirika binafsi. Itapata fedha za kujenga SGR, kujenga bandari, kujenga migodi, miradi ya serikali. Mpaka leo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Fedha haijaweza kutumia hati fungani za Kiislamu, wakati Uingereza, wakati Hong Kong, wakati Ujerumani, wakati Luxembourg, Afrika Kusini na nchi nyingine zinatumia miamala hiyo. Sisi tunazidi kukopa tu. Ariba yuaddi ila nizai walhaqdi walhasadi washaqaqi baina nas, riba inasababisha ugomvi, chuki, husuda, kuchukiana baina ya watu. Walaysa shay'un min dhalika fil bay, katika kuuziana hakuna kitu kama hicho. Unauza kwa khiari, aliyenunua kwa khiari, tena anacheka, muuzaji mpaka anamuongezea na mnunuzi, ile inaitwa nyongeza. Watu wameridhiana. Lianna asla fil bai'i at-tabadul baina nas, kwa sababu katika biashara ni kubadilishana baina ya watu, hawabadilishani bidhaa tu. Wallahi, mtu anapouza au anaponunua kwa mwingine hambadilishani bidhaa, mnabadilishana huruma iliyoko katika nyoyo zenu, huruma kwenye nyoyo. Ndio maana mtu akinunua fungu la vitunguu anaweza akaongezewa na kitunguu kimoja. Sikwambii kwenye riba. Mlipa riba hawezi akampa yule aliyemkopesha riba ile akamwambia na kuongezea na shilingi moja juu ya riba hii, hakuna hata kidogo. Hizo ndio tofauti. Sasa twende kwenye madhara ya riba. Muda ni mdogo, lakini twende kwenye madhara ya riba. Madhara ya kwanza ya riba, al-la'n, ni kupata laana ya Allah. Laana. Na laana maana yake atardu min rahmatillah, kufukuzwa kutoka kwenye rehema za Allah. An Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala akilu riba wa mukiluhu wa shahidahu wa katibahu idha alimu bihi walwashima walmustawshima ila akhir alhadith. Imekuja kule mwisho inasema nini? Hawa wote hao mal'ununa ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawm alqiyama. Mla riba na shahidi wa mkataba wa riba na mwenye kuandika ule mkataba. Hapo ndio wale wafanyakazi kwenye mabenki yanayetoza mikopo ya riba, unasema mimi najaza tu fomu ya mkopo, unaingia pale wewe katibahu, unaandika ile washahidahu, na mashahidi wawili, shahidi upande wa mtoa riba na mtoza riba, wote hawa wamelaaniwa kwa ulimi wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama.
Waqala Jabir radhiallahu anhu, lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidahu wa qala hum sawa. Mtume kwa hadithi ya Jabir anasema Mtume amelaani mla riba na yule wakala wa hiyo riba na mwandishi wa huo mkataba wa riba na shahidi, wote wamelaaniwa na laana yao iko sawa sawa. Uweze ukasema bwana, mimi nilikuwa shahidi tu. Wote wako sawa. Madhara ya pili ya riba, minal kabairi almuhlikat. Riba ni katika madhambi yale makubwa saba ambayo Mtume kayataja ni yenye kuangamiza. Ana Abi Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anasema sahaba Abu Huraira Allah amridhie, qala ijtanibu sab'a almubiqat. Mtume anasema jiepusheni mambo saba yenye kuangamiza. Qila ya Rasulullah wama hunna, hayo mambo saba ni yepi? Qala ashirku billah wasihru wa qatlu nafsi allati harama Allahu illa bilhaq wa aklu mali lyatim wa aklu riba wa tawalli yawm zahfi ila akhir alhadith. Alipoulizwa Mtume mambo saba yenye kuangamiza ni yepi, akataja kumshirikisha Mwenyezi Mungu na uchawi na kuua nafsi na pia ila kwa haki na kula mali ya mayatima na kula riba. Kula riba imeingia katika kulaaniwa. Kwa hiyo ni dhambi lenye kuangamiza. Sasa kuangamia, utaangamia hapa hapa duniani. Kuna hadithi inakuja kule mbele anasema mpe habari njema mla riba ataishia kuwa fakiri tu, hakuna njia nyingine. Madhara ya tatu ya riba ni kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuja katika aya ya walladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasuli. Msipoacha kula riba, tangazeni vita baina yenu na Mwenyezi Mungu na mtume. Ndio maana Abdullah ibn Abbas anasema fahadha indharun shadidul lahja, hili ni tangazo lenye maneno mazito mno. Kutangaza vita na Mwenyezi Mungu, nani anaweza? Madhara ya nne ya riba, arriba akilu riba ashaddu min 36 zina, mwenye kula riba madhambi yake ni zaidi ya zinaa 36. Yaani ukizini mara 36, dhambi ya kuzini mara 36 ni ndogo kuliko kula riba. Qala Rasulullah, dirhamun riba yaakuluhu rajulu wa huwa ya'lamu ashaddu min 36 zaniya. Dirham moja sawa na shilingi moja anayekula mtu ya riba na huku anajua kwamba hii ni riba, dhambi yake ni kubwa kuliko zinaa 36. Tano, akilu riba kaannahu nakaha umma, mla riba ni sawa na amezini na mama yake, au kama ni mwanamke ni sawa na amelala amezini na baba yake. Qala Rasulullah, arriba 73 baban, riba ina milango 73. Angalieni tahadhari jamani, riba ina aina 73. Tunazijua ngapi? Sisi tunajua hii ya kukopeshwa tu pesa na kulipa. Aina 73. Mashehe, ingetakiwa somo la riba lifundishwe kwenye manabiri za misikiti mno. Kama kitu kina milango 73 si mchezo. Umma unajua milango mingapi ya riba? Mtume anasema riba ina milango 73. Aisaruha, ule mlango mdogo kabisa wa riba, mithlu an yankiha rajula umma, ni sawa na mtu kuzini na mama yake. Faliyadhu billah, Allah atuepushe dhambi. Au kama ni mwanamke ni sawa na kuzini na baba yake. Sita, arriba sababu dukhuli nar, riba ni sababu ya kuingia kwenye moto. Qala Rasulullah, la yadkhulu aljannatu lahamun wala damun nabata min suhtin fannaru aula bihi, hayutoingia katika pepo nyama ya mwanadamu au damu ya mwanadamu ambayo ilinenepeana au ilipatikana hiyo kwa asuhut. Asuhuti imetajwa kwenye Qur'ani ni ariba na mizoga, imegunganishwa yote wasuhut. Fannaru aula bihi, moto wa jahannama ndio mahala pake pa kwenda. Saba, akilu riba mithlu almamsusu biljinni, mwenye kula riba ni sawa na mtu Aliyepagawa na jini. Katika aya, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu shaytanu min almas. Mla riba, wanaokula riba hawasimami ila sawa na mtu aliyesimama yule ambaye amepandisha mashetani. Aliyepandisha mashetani ni zezeta fulani hivi, anasema maneno ya ovyo, hatulii, anakimbia kimbia tu. Ndio mla riba utamuona anahangaika, hatulii huku na kule. Nini? Muda wa marejesho umekaribia. Wale wanawake walio kwenye vikoba vya riba, marejesho. Ukikutana naye barabarani anatembea marejesho, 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 yani kama mwenda wazimu. Waqala Abdullah bin Abbas, yati akilu riba yawm alqiyama mukhbalan yajuru shaqaihi. Atakuja mla riba siku ya kiyama mukhbalan, mukhbalan maana majunun, yajuru shaqaihi, anaburuza upande wake mmoja. Madhara ya riba. 8, muhkul mali, kuiondolea mali baraka. Riba inaondolea mali baraka. Ya muhaqqullahu riba wa yurbi sadaqat. Allah anaiondolea riba baraka na anabariki sadaqat. Sadakati zile sadaka tunazotoa. Na biashara inaingia mle. Biashara katika sadaka bora kabisa. Unahudumia watu, tasuddu hawaij nas. Wewe unatoa sadaka, umeenda kuhangaika mpaka unaleta bidhaa hapa watu waipate kwa urahisi. Hiyo ni sadaka pia, mbali na kupata faida. 9, madhara ya 9 ya riba, la yustajabu du'a akilu riba. Mla riba hajibiwi dua. Asikwambii umeenda hija na hela ya riba, umesafiri tu kwenda kutalii. Kama wakati wa Abdallah bin Abbas aliona mahujaji watu wamejaa, akasema inna azuwara la kathirun wal hujaji la qalil, waliokuja kuzuru watalii waliokuja Maka ni wengi, lakini mahujaji katika hawa ni wachache. Enzi za Abdallah bin Abbas, sikwambii leo mapato yetu hatujali tunapata wapi. Hujibiwi dua. Katika hadithi ndefu ya Mtume alipotaja mtu aliye kwenye safari anaomba dua ya mudi yadai, ya Rab, ya Rab. Mtume akasema wa malbasuhu haram wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa udhiya bil haram. Anaombaje dua, atajibiwaje na huku kula kwake haramu, kunywa kwake haramu, mavazi yake haramu, amenenepeana kwa haramu? Fa anna yustajaba lahu, atajibiwa vipi? Riba 10, sifa ya 10 ya riba, min sifati lyahudi, ni katika sifa za Mayahudi. Riba ni katika sifa za Mayahudi. Allah anasema katika Qur'an, fabidhulmin min alladhina hadu harramna alayhim tayyibat uhillat lahum wa bisaddihim an sabilillahi kathira wa akhadhihim riba wa akhdhihim riba, na kula kwao riba. Mayahudi ni sifa ya Mayahudi. Kula riba ni sifa ya Uyahudi, na ndio hasa wanaotawala mfumo wa riba duniani. 11, sifa ya 11 ya riba, ariba akilu riba sababu liadhabillah, kula riba ni sababu ya kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma dhahara fil qaumi zina wa riba illa ahallu bi anfusihim iqab Allah, hapatodhihiri katika umma wote ule zinaa na riba ila watakuwa wamejihalalishia. Pigia mstari maneno, wamejihalalishia wenyewe adhabu ya Allah. Kula riba ni kusababisha adhabu ya Allah. 12. Nakwambia ni hili jambo kubwa hili, namaliza hapo. 12, la yakbalu Allahu sadaqatu akilu riba, Allah hakubali sadaka ya mla riba, hata utoe mlima kama wa Kilimanjaro, Allah hakubali. Qala Rasulullah, ayuha nas inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyiba, enyi watu, Allah ni msafi, hakubali ila visafi. Riba ni uchafu. Akilu riba min alamati alqiyama, mwenye kula riba 10 na ngapi hiyo? 13. Mwenye kula riba ni katika alama za kiyama. Qala Rasulullah, baina yaday saa yadhharu riba wazina wal khamru, karibu na kiyama itadhihiri riba. Riba itakuwa kitu cha kawaida tu. Wazina na zinaa, wal khamru na unywaji wa pombe. Kwa hiyo ukiwa ni mla riba, wewe ni dalili ya kiyama. Mimi Nikiingia kwenye adhraru riba, nitaje tu kwa ufupi. Moja ya madhara makubwa ya riba ni katika huluka, tabia. Mla riba anakuwa na moyo hauna huruma. Madhara ya kwanza katika nafsi. Madhara ya pili katika jamii, riba inasababisha ufakiri kuenea katika jamii. Nataja kwa ufupi tu. Madhara ya tatu, riba katika uchumi. Riba inaua uchumi. Kama walianza watu 10 wanakopeshwa riba, baada ya muda hakutokuwa hata mmoja anaendelea na biashara. Mwenyezi Mungu hasemi uongo, watakuwa maskini tu. Haya, riba wadhu mali almuslimina baina yaday khusumihim. Kuingia kwenye riba ni kuweka mali za Waislamu kwa maadui wa Uislamu ili zitumike kutupiga vita Waislamu. Mimi niishie hapa, nimesema mada ndefu, hata ningezungumza namna gani haiwezi kaisha hii. Hii ndio kiini cha miamala yote tulionayo. Allah atuwafikishe tuondokane na riba kubwa na ndogo, za wazi na za siri, zilizo ndani ya familia yetu na jamii zetu. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.